TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
13. Hizi ni zenu hizi. Wiki iliyopita tulichukua mkanipeleka mpaka kwenye dakika zikazidi na watu wa Buterere wakapiga kelele. Leo tujitahidi tusizidishe hata dakika moja. Liyasala sail, aulize mwenye kuuliza. Naam, fadhali. Wa alaikum salam. Sikusikii.
Taarifa kwamba wahi ulimteremkia Mtume
Wahi ulimteremkia Mtume. Ndio.
na ule wahi ikawaja kuna mtume Mtume na yote kuna maneno yanatoka Mwenyezi Mungu.
Ha? Mimi simsikii, njoo huku mbele. Tena uko unatupotezea wakati. Leo tutazidisha haraka haraka uje huku mbele.
Nasema hivi, nani tunaposali haturuhusiwi kusoma zile sura ambazo zimekuja katika hadithi.
Kuna sura iliwahi kuteremkia katika hadithi al-Qudsi. Sio kila wahi ni Qur'an. Sio kila wahi ni Qur'an. Unanielewa vizuri? Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tulimpa wahi mama wa Musa afanye nini? Amnyonyeshe Musa. Vipi hapo? Mwenyezi Mungu anasema uhiya ila nakhli an ittakhidhi min aljibali buyuta, niliupa wahi, niliipa nyuki wahi itengeneze katika milima nyumba. Kwa hizi zote ni aina za wahi. Sio kila wahi ni Qur'an, lakini kila wahi ni sheria. Unanielewa vizuri? Umeelewa vizuri? Sio kila wahi ni Qur'an. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio kila wahi ni Qur'ani. Kuna wahi mwingine unakuwa ni hadithi al-Qudsi, hadithi tukufu. Kwa lugha nyingine, sio kila alichotamka Mwenyezi Mungu ni Qur'ani. Kuna vingine ni sheria, lakini hazimo ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Acha nikupe mfano ili unielewe vizuri. Sheria ina njia ilipitaga. Kuna wakati inapita kwa Mwenyezi Mungu anaipeleka kwa malaika, kuna wakati anaipitisha kwa binadamu, mtume anaikubali. Acha nikupe mfano. Adhana si imetoka? Mtu ndo aliota, mtume akasema ni ndo hivyo, sheria inazungumza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sheria ilipitaga kwenye njia tofauti, njia nyingi. Sawa? Katika hizo njia na Qur'ani imo, na hadithi za mtume zimo katika hizo njia, na pia na hadithi qudsi hivyo. Umeelewa vizuri? Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam, Sheikh, kuna swali kwenye mlango wa zaka.
Naam. Zaka?
Inaonekana mtu hicho kiwango cha 2,975,000 aliwahi kuzimiliki kabla, ila alikuwa na hiyo elimu ya kusema pale anapaswa kutoa kile kiwango, na kwa huyo wakati ukihesabia zile 74,000 na vipande zinaweza zikapatikana, atalipa ile miaka au atakuwa na
Naam. Naam. Ndio. Akilini akianza kulipa anaanza hivi mara moja.
anaanza.
Anaanza mara moja. Hayo ameyazungumza Sheikh Fauzan al-Fauzan katika kitabu ambacho kinaitwa At-Tahqiqat al-Mardiyya fi al-Masail al-Faradiyya. Ndio kitabu nguzo ya vitabu vya ilmu al-faraid. Kitabu kizuri sana. Ukikikosa wewe jua tu unadai maneno. Lazima uwe nacho ukisoma. Kina tofauti kemkem. Na mtu yoyote ajue kwa akifa akiniita mimi ni lazima ni muhesabu. Alhamdulillah, hizi masiku wanabaki hawaniti, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Juzi ndo ameniita hapa Kudusi. Sasa naanza kuuliza kwanza, wewe utajua gisi na kuuliza. Niambie babako alikuwa gari. Sasa babangu anamtakia nini? Wewe hujui tu, unaona baba yako aliwahi kumiliki gari. Lakini je, kuna watu wana juu katika mirasi nilishagaona mambo mengi. Lakini ndo sheria. Kuna wenye walishatukimbiza na mashoka tukakimbia. Kuna wenye walishatutukana. Tunashukuru Mungu. Ndio hivyo. Na kuleta taratibu. Vipi baba yako alikuwa anaishi wapi? Buyenzi. Aliwahi kutumika nini? Wewe unataka nini? Si uje tu aliwahi kutumika nini? Unaniambia aliwahi zaka. Huyu aliwahi kutumika mfano kazi za zamani. Aliwahi kuchuuza samaki. Alikuwa na hizo franga. Zilikuwepo, aliwahi kumiliki gari.
Kuna familia zilikuwa kubwa kubwa, familia za kina Maitapo, kina mzee Kasalo Hassan Mikeno kule ya nne. Kuna wale ambao waliwahi kujenga etage ni nani ule Mohamed Afande au nani kule barabara ya tatu. Hao wote nikianza kukuuliza nafika najua huyu anadaiwa na Mungu zaka. Ina maana kwa ile pesa ile tarika anaanza kwanza kutoa, tukate kwanza zaka, tunakata zaka. Na ni ngapi? Watu wengi wanajuaga nikitizama kama huyu jamaa aliwahi kumiliki mfano milioni 5 kwenye vile ambavyo naona mathalan aliwahi mfano wakina wale wazee, kuna mtu alikuwa na gari ndefu kubwa, sawa, alikuwa na Benz, najua huyu mzee aliwahi kuzimiliki hizo pesa, nakata emo hizi zinaenda kuzaka, kalipe zaka. Unasikia vizuri? Kalipe zaka. Na zaka hakuna shekhe anakulaga zaka, anakulaga kwenye mirathi ya watu wake. Juzi kuna mmoja sijui yuko wapi aliniita akanipa, na mimi nikamwambia hapa sili kwa sababu siruhusiwi kula katika hizo pesa. Lakini natoka nje nasikia wako na yani usuno, ukiwa shehe Burundi ni matatizo kweli kweli. Napita pembeni nasikia wako nijui iko nazo. Yani mimi nimekataa hizo pesa juu ya sheria iniruhusu, kwani mimi sizipendi? Hivyo ndivyo ilivyo, Allahu Ta'ala alam. Naam. Kwa hiyo kama unazo zilipe. Hata kama alikufa baba yako, zilipe. Mfano mimi baba yangu alikuwa anachuuza samaki. Hizi franga nitazilipa tu. Siku watagawa nini yake lazima nizilipe. So haiwezekani zile samaki, mtu alichuuza samaki zamani, wewe unaona kama alikuwa wacha. Ha? Mnanielewa vizuri? Alikuwa anadaiwa zaka, lazima nizilipe hapa hapa. Naam, wallahu ta'ala alam. Naam.
Zungumzia kama mtaji milioni 3, ni franga za kushikika au ni
Mtaji na thamani ya vitu vyako.
mfano niko na kamera hiyo, hii kamera hiyo natusha milioni 3 zangu
Uko na? Hii kamera ni ya biashara.
natumisha kazi.
Hii kazi inaingiza hizo milioni 3 au nazo? Hapana. Mimi nasema biashara, thamani ya pesa, mfano gari. Gari unakwenda nayo inakuletea inataka ngapi? Zamani mimi nilikuwa najua nilikuwa naletea 25,000. Hivi zina ni ngapi? Inakwenda inaleta leta, unakula unakula unakula. Hai, sheria ina tatizo. Uza sasa ile gari uone kama utoi zaka. Umeshasikia vizuri? Lakini gari ya kutembelea itoi zaka, nyumba ambayo unalala imo itoi zaka, hivyo vyote vitoi zaka. Wallahu ta'ala. Naam. Lakini nyumba ya pili ukiuza lazima utoe zaka. Naam. Swali la akhir, zimebaki dakika 5.
Maswali matatu.
Sura haraka haraka.
Swali la kwanza, ipi tofauti ya kumpa bai ya kiongozi na kutokumtii?
Na kutokumtii. Anasema ipi tofauti ya kumpa bai ya kiongozi na kutokumtii? Kumpa bai ni kumkubali kuwa ameshakuwa kiongozi. Unaweza kumkubali na usimtii. Ni kiongozi wa Kiislamu lakini simtii. Unanifuata vizuri? Kumpa bai ni kumkubali kuwa amesha ni kiongozi lakini simtii. Yaani amesema unakaidika, sitaki, sifanyi. Unashasikia? Hiyo ni kumkaidikia na kutokumtii. Na yote haya yanaweza kukufanya upoteze dini. Yote haya yanaweza kukufanya upoteze dini, wallahu ta'ala alam.
Kinyume chake, manake unamnyima baya lakini unamtii.
Kinyume chake haiwezekani umnyime bai kisha umtii, haiwezekani. Ukisha kataa kama sio kiongozi hauwezi kumkubali yale ambaye anayesema.
Mfano kama vile
Haraka haraka.
ameitisha kwamba inabidi watu waje wampe baya, mfano kama vile mashehe wa Kiislamu. Katika wale mashehe hawapendi.
Kama hana udhuru, kwa sababu mathalan alituitisha kiongozi wa Uislamu, watu wote mashehe wote aliwaitisha. Kuna watu walikwenda, kuna wengine walikuwa na udhuru. Hakuitisha kila shehe, tungekaa wapi? Tungene. Hakuitisha kila shehe. Maisha nielewa vizuri. Lakini akikuitisha njoo kwa jina, hakuna khiari, utaenda, labda uwe na udhuru. Wallahu ta'ala alam.
Hivyo swali la pili, tumepiga idadi yaje mpaka tupate ile idadi ambayo yani tutapita katika njia gani, ima katika tutaji
40 mithqalan au grama ni 2,700,000, 2,975,000 unachukulia kwenye 40 mithqalan. Milioni ukizidisha ikifika 5,100,000 utachukulia kwenye dhahabu inakuwa ni 81 gram. 81 gram kwa 60,000 ni combien?
Ni 5,600,000 na 100,000. Hizo na zenyewe unazitolea nini? Zaka. Na sio shida ndo. Kuna mtu aliniuliza nikamwambia hapana. Wakati inatoka machimboni ndo tunaihesabu kwa wakati inatoka machimboni. Sio wakati inaletwa huko, ni wakati wa machimboni. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Ina swali la mwisho Sheikh.
Naam.
Nguzo za saumu na sharti za saumu na nguzo vinaingiliana?
Vinafanana hukman, lakini kuna wakati ya viingiliani. Naam. Hukmu mathalan sharti na nguzo vyote vinauaga ibada. Unasikia? Lakini kuna wakati ya viingiliani. Kwa maana kuna wakati sharti inakuwa nje ya ibada. Inakuwa nje ya ibada. Kabla hujaifanya ibada ndio unaanza kuwa na sharti. Naam.
Saumu ina sharti ngapi na ina nguzo ngapi?
Kuna zile ambazo ni nguzo zake ambazo ni hizo hizo zikawa ni sharti. Na kuna zile ambazo zinakuwa sharti, mathalan Uislamu ni sharti ya kufunga, na kuwa na akili ni sharti ya kufunga, kuwa baligh ni sharti ya kufunga. Naam. Naam. Sualu al-akhar. Ni mfano nia inaingiaga hata kwenye sharti na nguzo. Naam. Zimebaki dakika 2. Hata
Nilikuwa naulizia kuhusu ni muda gani ambao labda mtu anaweza kuwa kuhesabilika kama vile yuko safarini.
muda gani? Hakuna muda maalum. Wanachuoni walisema 9, 3, ngapi, lakini dalili kwa hakuna. Mungu tu alisema mkiwa kwenye safari mpunguze sala. Qala ta'ala wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Mkisafiri hakuna tatizo kupunguza sala, kama mtachelea makafiri watakuweni. Lakini hii ni qaidun aghlabi katika usul, haitazamwi. Kwa hiyo ukiwa kwenye safari unapunguza swala, wala hakuna muda maalum. Hakuna muda maalum. Lakini sasa kuna watu wanachukua wanakuwa ni wenyeji, wanazihesabu kuwa ni nani? Ni wasafiri. Mfano waibadhi wengi wanakuwa wanapunguza sana. Waibadhi, yani wao watu ni hatari sana. Wanakuwa wanapunguza sana na wana mikakati mibaya sana. Ana mikakati mibaya, mtaisikia siku za usoni itapita pita. Niko naisikia sikia huko wanapanga mikakati ya ajabu sana. Wanachukua sauti ya mtu wanaidokeza kwa sauti, alafu inatoka inaonekana ni mtu fulani. Lakini hadha jahl, ujinga.
Na muda gani unaonekana kama vile umeshakuwa mwenyeji? Kwa muda gani labda ukikaa unaweza unahesabika kama umeshakuwa mwenyeji?
Ukiwa na familia unakuwa mwenyeji. Ndio maana Uthmani wakati alikuwa Madina na Maka alikuwa punguzi sana. Alikuwa na mke huku na huku. Mfano kuna mtu anaenda Tanzania na huwa sirran, hatochangaga sana. Akija Burundi iko na mwanamke, hatochanga sana. Umeelewa vizuri? Wewe una mke, uko na kwenu, hutochanga sana. Umeelewa? Ukapata bahati nyingine mbaya ukawa na Tanzania. Mfano kuna mtu baba yake yuko Burundi, mama yake labda aliendaga Tanzania. Ni kwao kote. Hatofanya nini? Hatochanga sana. Wallahu ta'ala alam. Tutoshike na oh ya bunai.
Swali kutoka kwa wanawake anauliza, vipi kwa mwanamke ambaye anakataa kuolewa kwa sababu bado anasoma?
Hadhi dunia ajiba. Hii dunia ni ya ajabu sana. Kisha akishamaliza masomo afanye nini?
Twende kazi.
Kisha cha special atakuwa ameleta duniani ni kipi?
Sasa mume yake au mwanamke.
Amefanya makosa. Amefanya makosa. Mwanaume atafute uwezo aoe. Atafute uwezo aoe. Ukisoma unaweza ukapata uwezo katika masomo. Alhamdulillah. Hasa kwa wanaume. Ndio maana mimi sifurahishwagi na Sheikh Fauzan, Lajna Daima, hata Sheikh Fauzan aliwahi kusema wanafunzi waoane, aoe. Alisema. Lakini ukija hapa Burundi utagundua kama elimu ndio itakupa ajira. Elimu ndio itafanya nini? Itakupa ajira. Itakupelekea kuoa. Ndio maana mara nyingi nawahusia wanafunzi, nendeni mkasome kisha mje kuoa. Na ikibidi mtu kuoa yuko anasoma, sheria inamruhusu, lakini mimi sifurahiagi kwa sababu niliona kwa jicho langu. Niliona kwa jicho langu. Kuna wengine wanaishia kati, kuna wengine wanarudi haona kitu hata kimoja. Kwa sababu mke yeye hajui kama kuna kukosa duniani. Umenielewa? Naam. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao wanani, ukioa sio makosa na sheria inafurahishwa nayo. Na mwanamke kama anasoma hivi, akisoma akiolewa, ndoa hatosoma, hata sheria ya nchi haikatazi kitu kama hicho.
Wana atadhakkar, nakumbuka Ummul Mu'minin nilimoa iko somo la 10. Nilimoa mwezi wa kwanza nikamchukua mwezi wa 7. Wanajaribu naweza nikamsomesha wala la. Hivyo ndivyo nilikuwa mwezi wa 7. Kwa tulikwenda naye hivyo mpaka akamaliza masomo. Alipomaliza masomo nikamwambia bado mliniwekeaga sharti. Unajua watu wakati unakwenda kuweka sharti na wewe ukumbuke utaweza. Maana wakati nakwenda namwambia nataka kuoa, yeye alikataa. Akaja mkubwa wangu akamwambia, akakubali. Mimi nikashangaa huyu alitumia maneno gani? Akamwambia andike. Fakatabtu, nikaandika, nikaandika, nikamwekea. Wallahu shahid, na Mungu ndo shahidi bainana. Akaweka ile karatasi. Fanasiyati, akasahau kuwa tumesha sainiana. Tukaenda hivyo akasoma, alipofika, alipomaliza university akasema alhamdulillah nimeweza. Nikamwambia wewe acha hayo mambo. Hapa tunasoma mpaka siku tunakufa. Mimi mwenyewe niko nasoma, si unaona vitabu vyangu hivi? Hapa unaenda shule. Akalia, nikamwambia shule soma mikataba. Akanitizama, lakini wewe uko aje? Nikamwambia ndio hivyo mikataba inavyosema. Kwa hiyo kuoana, kuolewa hakumkatazi mtu kusoma. Lakini kuchagua vibaya kunaweza kupelekea wewe kuto kufanya nini? Kuto kusoma. Kwa sababu kwetu pamejaa wabaya wengi na wenye fikra chafu chafu. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Tuende kwa ile swali la Sheikh la mfano wako. Ulituambia basi kwenye unaruhusiwa kuchanga sala ni sehemu yenye kwenye uruhusiwa kuchanga sala ni sehemu yenye na familia. Umeenda nchi za watu huko resida ukafanya karibuni mwaka mzima au miaka miwili, hapo inakuwa lakini hauna familia.
Rudi neno resida maana yake ni
Resida ni kuwa na visa ya nanilio ya miaka miwili kama ya
wanaitaga ikama, ni nia kuishi pale, sio hivyo? Sawa uishi kwa muda au kwa nini, wewe ni mwenyeji. Wewe ni nini? Ni mwenyeji. Umeelewa vizuri? Wallahu ta'ala. Kuna wengine wakasema madama atarudiaga kwao hana nini. Mfano watu wanaenda Ulaya, kwao ni wapi? Mimi nawauliza, ha? Kote ni kwao. Kule wana familia, huku wanakuja nyumbani kutembea, si kwao. Wataeneza zote.
kuna mwenyewe anaenda sasa kule hana familia, huku ndiko na familia.
Na kule ni kwao. Na kule ni kwao, kwa sababu kule ndio maisha yote yanapatikana. Umeelewa vizuri? Ndio maana ukitaka kujua leo paje matatizo katika hii nchi, anasema ni kwao. Ndege inakuja inamchukua. Kwa nini inamchukua? Kwa nini inamchukua? Mbona inakuacha wewe? Na yeye si wa kule? Wallahu ta'ala a'lam. اللهم اصلح لنا ديننا الذي عصمت امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصلى.